Moja ya kauli yako tata, moja ya kauli ambayo imezua gumzo ni kusema mwezi wa Ramadhani sio mwezi mtukufu kama sikosei. Ni moja ya kitu ambacho ilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Even me pia nilijiuliza kwa nini amesema hivi, kwa sababu sina elimu kukuzidi, nikasema ngoja nifuate, mimi ni maamuma bwana, acha nifuate alichozungumza Sheikh. Ila watu walikutoa kasoro nyingi sana, nafikiri uliziona hizo kasoro za watu. Clear the air, kauli yako iko sahihi, unasimamia pale pale, ama we kama binadamu wengine tu hauna ukamilifu?
Kauli yangu ni sahihi sana. Shida wamekomenti kulingana na posti ilivyoletwa. Hapo nirudie tena. Wacha nikwambie kitu. Unajua nyinyi waandishi mnatafutaga engo ya kuangalia viewers. Jambo linaweza kuwa refu limeeleweka, ukakata kipande afu ukakiacha hapo ili watu wakiangalie kwa wingi. Sasa huyo anayekuja anakuja kakurupuka, ana comment kulingana na ile posti ilivyoletwa na kuishia. Hiyo ndo shida ya watu wengi. Hawataki kufuatilia. Mimi kwenye ile video nimetoa maelezo ya kina sana. Na nimefafanua kwa nini nimesema hayo maneno. Qur'ani ina sura 114. Sikiliza haya maneno. Qur'ani ina sura 114. Ina aya 6236. Ina maneno 76,440. Ina herufi 322,373. Aya iliyozungumzia habari ya miezi mitukufu ni aya ya 36 katika sura ya 9. Surati Tauba aya ya 36. Hiyo ndio imezungumzia utukufu wa miezi. Na ndo aya pekee ndani ya Qur'ani imezungumzia utukufu wa miezi. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Inna indata shuhuri inda Allahi ithna ashara shahran yawma khalaqa samawati wal ardha minha arba'atun hurumun dhalika dinil qayyim. Hii ni aya ya 36 katika surati Tauba. Mwenyezi Mungu anasema inna indata shuhuri inda Allah, hakika ya hisabu ya miezi ya mwaka mbele ya Mwenyezi Mungu ithna ashara shahran, ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ardha, tangu siku Mungu alipoziumba mbingu na ardhi. Minha, katika hiyo 12, arba'atum hurumun, kuna miezi minne mitukufu. Dhalika dinil qayyim, na hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu Mola wako iliyonyoka na kusimama. Miezi mingapi? Mitukufu mingapi ya Mungu asema? Minne. Minha arba'atum hurumun, ndani ya hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu, ambayo miezi hii minne mitukufu ni Muharram mfungo 4, mwezi wa Rajab mfungo 10, mwezi wa Dhulqaada mfungo 3, na mwezi wa mfungo 2, na mwezi wa Dhulhijja mwezi wa mfungo 4, amini mfungo 3. Kwa hiyo miezi mitukufu ni mfungo 4, mfungo 10, mfungo 2 na mfungo 3. Mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa 7 katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa 11 katika kalenda ya Kiislamu na mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu. Hiyo minne ndo Mungu kaitaja kuwa mitukufu. Katika hii miezi minne iliyotajwa ndani ya aya moja kwa moja kuwa mitukufu, Ramadhani haumo. Si inaeleweka? Hii aya iliyotaja miezi mitukufu moja kwa moja Ramadhani haimo. Sasa swali, kwa kuwa hii miezi mitukufu, katika hii miezi mitukufu minne Ramadhani haimo, haikutajwa katika miezi mitukufu, ila Ramadhani imepata utukufu kwa sababu ya matukio yaliyomo ndani ya Ramadhani. Si nimeeleweka sawa? Haikutajwa katika miezi mitukufu kwa mujibu wa aya, wala hakuna aya ndani ya Qur'ani ya direct kwamba Ramadhani mwezi mtukufu. Aya hiyo haipo. Ila ule utukufu unaupata mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya vile vinavyopatikana ndani ya Ramadhani. Cha kwanza, na vitaja vitu kadhaa leo watu waelewe. Cha kwanza, Ramadhani imepata utukufu kwa sababu vitabu vitano vyote vya Mungu vimetemka ndani ya Ramadhani. Suhufi Ibrahim, yani muongozo wa Nabii Ibrahim umeshuka ndani ya Ramadhani. Torati ya Musa imeshushwa ndani ya Ramadhani. Zaburi ya Daudi imeshushwa ndani ya Ramadhani. Injili ya Yesu imeshushwa ndani ya Ramadhani.
Qur'ani ya Muhammad imeshushwa ndani ya Ramadhani. Ile kitendo cha kutoka Lauhil Mahfudh kuja samai dunia, vitabu vyote hivyo vinne Mungu alivishusha ndani ya Ramadhani, alafu ndio Jibril alikuwa anapeleka aya za matukio kwa manabii husika kwa wakati husika kwa matukio husika. Nimeeleweka sawa sawa?
Hapo nimekuelewa.
Kwa kitendo cha Qur'ani na vitabu vingine kushushwa ndani ya Ramadhani vimeipelekea mwezi wa Ramadhani kuwa mwezi mtukufu.
Okay.
Nimeeleweka sawa sawa?
Hapo nimekuelewa.
La pili, mwezi wa Ramadhani umekuwa mtukufu kwa sababu ndani ya Ramadhani kuna makumi matatu ambayo huyapati kwenye mwezi mwingine wowote isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake. Mwezi wa Ramadhani, kumi la kwanza ndiyo kumi la rehma, kumi la pili kumi la maghfira, kumi la tatu kumi la iti, kumi na nar. Kumi la kwanza kumi la kurehemewa, kumi la pili siku kumi za pili kumi za kusamehewa dhambi za wanadamu, na kumi ya tatu ni kuacha huru na moto wa Jehanamu. Hakuna hata ile miezi minne mitukufu iliyotajwa ile ambayo Mungu anasema arbatum hurumun, ndani ya hiyo kuna miezi minne mitukufu. Yale makumi yake matatu yote hakuna kumi la rehma maghfira, wala hakuna kumi la iti kumi na nar, isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Mungu kaujalia kwa ile rehma ya kushushiwa vitabu vitakatifu vya Mungu, kumi zake zote tatu zina utukufu ndani yake. Nimeeleweka sawa sawa?
Yeah.
Nimeeleweka sawa sawa?
Hapo umeelewa.
Kutokana na utukufu huu wa kushushwa yale makumi matatu kuwa na vitu vitukufu, umeufanya mwezi kuwa mtukufu. Maana yake nini? Utukufu wa Ramadhani umekuja kama ikulu. Umekuja kama ikulu. Ikulu ni nyumba kama nyumba zingine, lakini inakuwa ikulu na inakuwa tukufu kwa sababu anakaa nani?
Rais.
Yes. Kwa hiyo rais ndio anaupa utukufu, anaipa utukufu nini?
Ikulu.
Ikitokea rais kahama na nyumba kaiacha, mnafanya vyumba vya kulala, automatically ule utukufu wake haupo. Si nimeeleweka?
Hapo umeelewa.
Sasa hapo nimekosea wapi hapo? Au mashehe wanaonikosoa au wanatafuta juu yangu? Huo ndo ukweli. Na hakuna shekhe anayepinga hilo kwamba utukufu wa Ramadhani umekuja kutokana na matukio ya Qur'ani. Lakini ja tatu, usiku wa mwezi, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku mmoja, usiku wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairu min alfi shahri. Usiku mmoja wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 sawa na miaka 83. Ina maana ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku mmoja ubora wake kwa thamani ni sawa na miaka 83, miezi mitatu, wiki tatu na siku tatu. Anayefanya ibada nusu saa ndani ya usiku wa Lailatul Qadri baina ya saa 7 na saa 10 kasoro alfajiri, saa 11 kasoro alfajiri, ukapata ibada ya nusu saa, hiyo ibada itahesabika umeifanya miaka 83, miaka 83, miezi mitatu, wiki tatu na siku tatu, nani stop. Hujasinzia, hujalala, hujakunywa, hujapepesa, hujaenda chooni, hujakatikiwa udhu, yani wewe uko kwenye ibada tu miaka 83. Kwa sababu hii Ramadhani ikapata utukufu. Kwa hiyo Ramadhani kwa maana ya miezi iliyotajwa kuwa ni mitukufu haikuwa katika miezi mitukufu, lakini imepata utukufu kutokana na matendo na vitu vinavyopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndio maana ukaitwa mwezi kuwa mwezi mtukufu. Lakini ikitokea leo Mkristo anakuuliza aya, nipe aya ndani ya Qur'ani, mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, aya hiyo huwezi kutoa, ila utaipa utukufu kutokana na nini? Yale matendo na matukio yanayopatikana ndani ya Ramadhani.
Okay.
Hapo nimeeleweka?
Umeeleweka vizuri sana.
Hapo nimeeleweka. Lakini Ramadhani ina tukio jingine ambalo huwezi kulipata wakati wote. Ramadhani ndio mwezi pekee mchana wake wote unafungwa, tena ni amri. Mchana wake wote watu wanafunga, tena ni nini?
Unafunga. Amri.
Ni amri.
Sio ombi.
Miezi mingine yote saumu ya Ramadhani, saumu ya mwezi mzima ya faradhi haipo. Kwa sababu saumu za faradhi ziko tatu. Ima nadhiri, ima funga hiyo ya Ramadhani. Tumeelewana sasa?
Okay. Sawa, nimekuelewa vizuri. Nataka tumalize na hili la mwisho.
Kwa hiyo wasikilizaji watakuwa wameelewa sasa.
Watakuwa wameelewa vizuri sana.
Wasiangalie mashehe wanaponishambulia tu kwa kukurupuka. Mimi ninaposema neno ninakuwa na evidence. Tena waandishi nao wana mambo.
Ana mega kipande, anataka watu wafike mara sema Sule karibu nini? Wananishambulia na watu wanavyopenda kumshambulia Sule, wakiona jambo tu hata wakai chini kutafakari wanarusha tu matope. Lakini kikubwa tunatakiwa kujifunza. Mimi nataka watu wasiwe wavivu wa kusoma. Waislamu hasa wasiwe wavivu wa kusoma. Wasome, itawasaidia. Hata waliokosoa. Mtu anakosoa lakini mwisho wa siku anasema lakini kweli katika hiyo miezi mitukufu Ramadhani haikutajwa lakini mtukufu. Sasa si umeungana na mimi, unapinga nini sasa afu unakubali nini? Ni kiki tu za kutafuta, kwa sababu Sule saizi star, kila mtu naye anatafuta awe star kama Dr. Sule. Ni ngumu hiyo, Mungu ashanipa tu, una uwezo wa kufika.
Okay, sawa.